Chuo cha MAAHAD Imamu Shafii kilichopo chini ya taasisi ya Ansar Muslim Youth Center kimepokea tuzo kutoka kwa taasisi ya Al-Baraka Foundation na taasisi ya Ayat kutoka Kuwait. Tuzo hii imekabidhiwa katika kongamano la vyuo vikuu vya Kiislamu iliyofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 8 Januari 2024. Tuzo hii inatambua juhudi kubwa zinazofanywa na MAAHAD Imamu Shafii katika kutoa elimu ya Kiislamu na Kiarabu na kuandaa maduati na walimu kwa muda mfupi. Akizungumza wakati wa kuikabidhi tuzo hiyo kwa Mudir Markaz Kuu Sheikh Ali Nasoro ambaye ni naibu Mudir Markaz Kuu na Mudir wa MAAHAD Imamu Shafii, amepongeza wadau wote walioweka juhudi zao hadi kufikia mafanikio hayo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, leo tupo hapa ofisini, ofisi ya mudiri wa Markaz Al-Ansar li Shabab al-Islam Sheikh Salim Abdurrahim Barahian hafidhahullahu ta'ala, kwa ajili ya kukabidhi nishani hii, shahada hii, tuzo hii tuliopewa Mahadu al-Imam Shafii. Mimi nikiwa kama mudiri wa MAAHAD Imam Shafii, tumepewa katika kongamano la vyuo vikuu vya Kiislamu vya Afrika tulikutana tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024, ikionesha kutambua mchango wa MAAHAD Imam Shafii katika elimu ya Kiislamu na ya Kiarabu kwa ujumla. Kwa hiyo nipo hapa leo tarehe 13 mwezi wa kwanza 2024 kwenye ofisi ya Markaz Al-Ansar li Shabab Muslimi Tanga ili kumkabidhi mudiri wa markazi ambaye kwa hakika yeye ndiye anayestahili zawadi hii kwanza kabla ya mtu yoyote, kutokana na juhudi zake kubwa anazozifanya katika kuisimamia dini na katika kuisimamia elimu ya dini katika taasisi yetu Ansar Muslim Youth Center. Kwa hiyo hivi sasa inshallah tutaikabidhi hii zawadi au utambuzi au shahada hii kwa mudiri wa Markaz Sheikh Salim Barahian.
Baada ya kukabidhiwa tuzo hiyo, Sheikh Salim Barahiani ambaye ni Mudir Markaz Kuu taasisi ya Ansar Muslim Youth Center ametoa maneno ya shukurani na kuwatanabahisha Waislamu juu ya mahasidi wa harakati za taasisi hiyo katika kuendeleza elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo, wadau wa taasisi ya vijana wa Ansar, Ansar Muslim Center, pamoja na kila ambaye anatusikiliza katika klipu hii fupi, napenda kuchukua fursa hii kuwapa taarifa kwamba alhamdulillahi thumma alhamdulillah, kama mlivyomsikiliza naibu mudiri ambaye yeye pia ndio mudiri wa MAAHAD al-Imamu Shafii ya kuandaa maduati na walimu, ameweza kunikabidhi shani au shahada ya kuitambua MAAHAD al-Imamu Shafii ya elimu ya kisheria kwa mchango wake mkubwa unaotoa katika ulimwengu wa Kiislamu katika kuelimisha hasa vijana masala ya dini yao pamoja na lugha ya Kiarabu. Kwa hakika ni jambo la furaha kwamba alhamdulillah kwamba hivi sasa MAAHAD al-Imamu Shafii imekuwa ikifahamika kimataifa, kiulimwengu, kwa sababu hii shani tumepewa na ndugu zetu kutoka Kuwait. Ni kwamba bila shaka wanapata taarifa za kina sana juu ya juhudi inayofanywa na mahadi yetu kiasi cha kuweza kuzalisha vijana wengi sana ambao wamekuwa maduati ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii. Pia isitoshe, imeweza kuwaandaa vijana wengi wameendelea na masomo yao mpaka kufikia vyuo vikuu mbalimbali. Kwa hiyo ni heshima kubwa ambayo tunaipata, na pia napenda kuchukua fursa hii kuwatanabahisha ndugu zangu Waislamu kwamba jambo lolote la kheri haliachi kuhusudiwa. Kama mliwahi kusikia kwa muda mrefu uliopita kwamba pamoja na khairati zinazopatikana katika mahadi yetu hii, lakini badala ya kutuhumiwa na makafiri, Baadhi ya ndugu zetu Waislamu wamekuwa wakiituhumu hii MAAHAD IMAM SHAFII kwamba eti inaandaa magaidi. Kuonyesha uongo ni kwamba kama ingelikuwa magaidi, basi sidhani kwa utawala wa nchi hii ulivyokuwa makini kupambana na magaidi iwe bado tupo. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kwamba ni namna ya hasada ambazo zinatolewa na watu ambao wanapinga maendeleo ya juhudi ya taasisi yetu na hasa MAAHAD IMAM SHAFII. Lakini tunaomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aidumishe maahadi yetu, izidi kuzalisha vijana ambao wataleta kheri na kuinusuru dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hasa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni habari njema kwa MAAHAD IMAM SHAFII na jamii nzima ya Kiislamu, na tuzo hii itakuwa ni chachu ya mafanikio zaidi. Hassan Sima, Ihsaan TV.